Ongea uongo. Baridi sasa inafanya ukule sana. Na ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefika watoto, leteni watoto tuwaombee. Kisha waende shule. Wakati mtu ako na nia ya kukuangusha, atafanya lolote na atatamka lolote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema hata mbweha. Wewe unajua sasa, wewe ona. Hiyo ukuta hata iko very loose. Mbweha hata anaweza gonga ianguke. Hawezi. Lakini unaangalia ukuta ya mawe straight mzuri, wanasema ati hata huo wanaojenga ati mbweha anaweza angusha. Hii ni dharau kiasi gani? Sema pepo ushindwe.
Pepo ushindwe.
Sema pepo ushindwe.
Pepo ushindwe.
Hayo madharau, hayo madharau ya kufanya, hayo madharau ya kuwaza kwamba hatuwezi, hayo madharau ambayo tunatembea ndani watu wanaona kama sisi ndio wanyonge zaidi, leo yanaenda kufika mwisho.
Amen.
Leo yanaenda kufika mwisho.
Amen.
Hayo madharau ya kwamba hata huyu anayesomesha atakuwa kama ule wa kwanza, anafika mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule wa kwanza tulisomesha kama msingi ambayo hatukujua. Ule wa kwanza hatukumuombea. Ule wa kwanza hatukutambua Mwenyezi Mungu, lakini huyu tunamuombea usiku na mchana. Huyu atasoma, atapata kazi na atalea familia zetu. Kwa sababu ya nini? Roho Mtakatifu yupo. Watume mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do not accept shetani atembee karibu nawe. Do not accept uso wako ukishaulizwa swali ambalo umeulizwa ni swali sawa. Je, wewe uko tayari? Wewe uko tayari kupeana swali? 4 verse 4.
Basi
4.
sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwa katika nchi ya uhamisho.
Baba yetu sikiliza. Baba tumelia. Baba tumewaza. Baba tusikie, tunalia tukidharaulika. Hayo mashutumu wanayotuma warudishie wao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatutumia magonjwa, wanakaa usiku wakipunga magonjwa. Baba warudishie.
Ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakituangalia wanasema huyu hawezi somesha. Yaani mtu anakuangalia sura anasema huwezi somesha. Ni wewe unasomesha ama ni pesa ulizonazo zinalipa karo? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unasomesha ama ni Mungu ambaye amekuwezesha anasomesha? Je, hayo mashutumu hatuyataki tena. Baba warudishie. Kuanzia leo, yule muovu ambaye amekuwa akitupiga anarudishiwa mashutumu yake.
Amen.
Kuanzia leo, ile nguvu ambayo amekuwa akitutupia kutuangusha leo inarudi kwake.
Amen.
Kuanzia leo, walitusema tutajenga, leo inarudi kwao.
Hallelujah.
Kuanzia leo walisema tuwezi lea, leo inarudi kwao.
Amen.
Kwa sababu safari tumeianza. Na hii safari, ambia mwenzako ni ya baraka.
Ya baraka,
Hii safari, ambia mwenzako ni ya kufunguliwa.
ya kufunguliwa,
Hii safari, ambia mwenzako ni ya kusomesha.
ya kusomesha.
Haya, watoto tutulie. Baraza, umelala. Tunataka tupee wimbo hapa na watoto. Wamekuja wote? Hawajakuja wote. Walimu wa Sunday school. Mmeacha vipengele vingine nje. Haya. Nani anajua kuimba hapa? Nani? Jasmine. Nani? Huyu unajua kuimba? Huyu unajua kuimba? Haya, simama tuimbe. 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 Thank you, thank you. Kujani mbele wa wanafunzi. Tuimbie wimbo. Huyu ndo nani? Inaweza kuwa mama yake ni mwimbaji pia, anaimba kwa nyumba. Ni nani? Na Rebecca.
Dada yake yuko hapa.
Dada ya huyu.
Yeah.
Oh, haya kuja kuja tuimbie. Haya. Huyu atatuimbia wimbo alafu tuombewe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunaenda shule. Si kesho? Si kuna wale wanafungua kesho. Si ni kesho? Hawa watoto wanataka kupostpone kalenda ya serikali. Unajua hawa ni Gen Z ama hawa si Gen Z. Hawa ni walisema Alpha. Hao unajua watakuwa hawa lazima tuwaombe vizuri. Hawa wakiandamana itakuwa hatari kuliko hiyo tuliona. Sababu unaweza imagine yenye tuliona na kidogo walikuwa analog. Sasa hawa ni fully digital. Huyu anaweza andamana mpaka ndani ya nyumba yako na usicheze. Haya tupe wimbo, tupe wimbo. Muogopa? Haya tupe wimbo. Tupige makofi. Tupige makofi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Pigie mkono. Haya. Hiyo ni praise. Nasikia watoto wadogo wanaimba praise vizuri hata kuliko wazazi wengine hapa. Mtoto ananyoosha wimbo, asante. Tumpigie makofi tena. Haya, wakubwa. Mwenye anaweza imba worship. We tunafanya na wewe mazoezi. Wewe tuimbie worship. Mama yako ako hapa. Kikataa. Huyu anapewa mpaka piano, mpigie. Huyu ni mwimbaji.